Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Esther Mahawe.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia hoja iliyoko mbele yetu ya Wizara ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa kabla sijaanza, ninaomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa na pongezi za kutosha kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa awamu ya 5, kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya. Lakini hususani katika mkoa wetu wa Manyara, ninapenda sana kumpongeza Mheshimiwa Rais. Alikuja mwaka jana mwezi wa 7 kuzindua barabara ya lami ambako kwa mara ya kwanza ndio tunaiona lami mkoa wa Manyara, hususani eneo la Simanjiro Mererani. Na pale Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na swali langu nililoliuliza hapa bungeni tarehe 31 mwezi wa kwanza ya kwamba ni lini mkoa wa Manyara hususani kituo cha afya cha Mererani kitapatiwa ambulance, na nikajibiwa hapa na Mheshimiwa Jafo ya kwamba atalifanyia jambo hilo kazi, na kwa kuwa rais ni waziri wa TAMISEMI pia alichukua hoja hiyo, na juzi alipokuja kufungua ukuta pale Mererani alikuja na ambulance hiyo. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kile alichowatendea watu wa Manyara hususani eneo la Mererani. Lakini vile vile nimekuwa nikiuliza mara kadhaa hapa bungeni jinsi gani yale madini ya Tanzanite yanayochimbwa pale Mererani yanaweza kuwafaidisha wakazi wa Manyara, maana yanachimbwa pale na yanauzwa Arusha. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba tayari sasa tunaelekea kwenda kufaidika na madini haya ya Tanzanite kutokana na kwamba tayari ukuta umejengwa wa kuzuia upoteaji wa madini haya ambao mara nyingi yamekuwa yakifaidisha mataifa ya nje zaidi kuliko wakazi wa Tanzania na hususani watu wa Simanjiro na Manyara. Hivyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kwa ajili ya wananchi wa Tanzania ya kuweza kuzuia upotevu wa madini haya ya Tanzanite na madini mengine ya dhahabu na kadhalika. Kila mtu ni shahidi hapa ni nini ambacho rais amekifanya karibuni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale yote yanayofanyika katika nchi yetu ni kwa manufaa ya wananchi wenyewe.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Ninaomba nimpe taarifa mchangiaji kwamba madini yetu Tanzania hayaibiwi kwa sababu tulikuwa hatuna ukuta, na tusione kama ukuta ni suluhisho la kutokuibiwa madini yetu kwa sababu kuna mitobozano, watu wanaweza wakapita chini wakatokea nje ya ukuta. Kinachosababisha madini yaibiwe ni mikataba mibovu. Kwa hiyo turidhie kutengeneza kwanza mikataba yetu ikae vizuri, ndipo tuanze kuongea hayo mambo mengine.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikatae taarifa hiyo. Hakuna, unajua Mheshimiwa Mwenyekiti, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mtoto hazaliwi akakimbia siku hiyo hiyo. Kazi inayoendelea kufanyika na imekwisha kufanyika ya jinsi gani ya kuhakikisha madini haya yananufaisha Watanzania, hakuna ambaye hajui. Kwa hiyo wenzetu wanashindwa tu ku appreciate juhudi zinazofanywa na rais pamoja na serikali kwa ujumla. Mimi niendelee na mchango wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, inajulikana kabisa kwenye ule ukuta unakwenda kuwekwa CCTV cameras, unaenda kuwekwa electrical fence juu yake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine haya madini hayataendelea kupotea, sambamba na kwamba mikataba hiyo inaendelea kutazamwa kwa ajili ya kuhakikisha madini haya yanaendelea kutunufaisha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia pia kwa Waziri Jafo pamoja na timu yake ya manaibu waziri kwa yale ambayo wametufanyia watu wa mkoa wa Manyara. Tayari mkoa wa Manyara tumepokea fedha za kutosha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya mbalimbali. Nikienda pale Mbulu tumepokea fedha kwa ajili ya vituo vya afya vya Daudi, vituo vya afya vya Lawi na Dongo Besh pia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia ofisi ya TAMISEMI kwa kuona changamoto hii na kuifanyia kazi. Ninatoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mbulu. Vivyo hivyo ukisogea pale Babati tayari tumepata fedha kwa ajili ya kituo cha Nkaiti, Nacho tayari kimejengwa, lakini pia tumepata ambulance kwa ajili ya kituo hicho. Hizi juhudi sio za kubezwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali inafanya kazi na tunaona kwa macho ya nyama na tunaendelea kushuhudia. Hanang tumepata kwa ajili ya kituo cha Simbai pamoja na ambulance. Kwa hiyo mimi niseme tu ninaishukuru sana serikali hii kwa ajili ya kile ambacho kinaendelea kutenda kwa ajili ya watu wa Manyara. Nikisogea kwenye swala zima la afya, la elimu, tumepata pia fedha milioni 215 kwa ajili ya ukarabati wa shule mbalimbali kule shule ya pale Kiteto tumepata fedha, tumepata fedha Mbulu, tumepata fedha Hanang, tumepata fedha maeneo mbalimbali kwenye mkoa wetu wa Manyara kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya shule ikiwemo hostels, zikiwemo madarasa na ofisi za walimu na matundu ya vyoo. Kwa hiyo niishukuru sana serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisemee kidogo mfuko wa 10% za akina mama na vijana, 5% za akina mama na 5% za vijana. Nimesoma kwenye hotuba ya Waziri wa TAMISEMI jinsi gani ofisi yake ina mkakati wa kuhakikisha fedha hizi zinatengenezewa mwongozo mzuri wa namna gani ziwafikie walengwa hawa ili kuendelea kupunguza na kuondoa umaskini kwa vijana na akina mama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze pia Mheshimiwa Jafo, amesema wana mpango wa kuondoa riba katika mikopo wanayopewa akina mama na vijana. Hili jambo ni jambo jema sana na ninaitakia kila laheri ofisi ya Waziri Jafo, hili jambo likapate kufanikiwa ili watu wengi wakapate kukopeshwa fedha hizi na hatimaye tuendelee kuondoa umaskini kwa ajili ya watu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru pia kwa ajili ya swala zima la miundombinu ya maji katika mkoa wa Manyara inaenda ikiimarika. Lakini nina ombi moja. Kuna mradi wa maji mkubwa unaoendelea katika wilaya ya Mwanga, karibu na bwawa la Nyumba ya Mungu. Mradi huo unapakana sana na vijiji vya Ngorika katika wilaya ya Simanjiro, na wale watu wa Ngorika hawana maji kabisa, na mradi huo unaondoka kutoka kwenye eneo hilo la Ngorika ama karibu na bwawa la Nyumba ya Mungu kuelekea Mwanga. Ombi lao ni moja tu kupitia wizara hii ya TAMISEMI kwamba ikiwezekana na wao waweze kupata connection ya maji hayo kwa sababu wako jirani sana, ili kwamba na wenyewe waendelee kufaidi matunda ya serikali hii ya awamu ya tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio yote niliyosema, changamoto hazikosekani. Ninaomba tu niseme bado tuna changamoto ya miundombinu ya barabara katika mkoa wa Manyara, hususani maeneo ya Kiteto. Kipindi hiki Kiteto wamekuwa kama kisiwa, hawafikiki kwa sababu ya barabara kuvunjika sana kipindi hiki cha mvua. Niombe tu TARURA, najua wanafanya kazi kubwa na wanafanya kazi nzuri. Kila mtu ameona hapa ya kwamba TARURA wanafanya kazi kubwa na barabara zao ni nyingi. Ombi langu ikiwezekana wapate hata 50% kwa 50, TANROADS 50, TARURA 50, ili kwamba barabara nyingi zinazotumiwa na wananchi wengi maskini ziweze kutengenezwa na ziweze kupitika, waweze kuuza mazao yao, waweze kufanya biashara zao na hatimaye waondokane na umaskini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mtu ni shahidi, mvua zimekuwa zikiendelea kunyesha kipindi hiki, barabara nyingi zimevunjika katika maeneo mbalimbali ya nchi hii. Kwa hiyo nilikuwa naomba ile dharura walioiomba TARURA wapatiwe ili waweze kuboresha baadhi ya maeneo korofi sana na wananchi waweze kuendelea na shughuli zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisichukue muda mrefu sana, lakini niseme tu ya kwamba tunaendelea kuona upungufu mkubwa wa matundu ya vyoo katika mashule yetu, na hali hii imekuwa ikileteleza shida kwa wanafunzi wetu, especially watoto wa kike. Nilikuwa naomba ofisi ya Rais TAMISEMI ituletee watakapokuja Mheshimiwa Jafo hapa atuambie ni mkakati na mpango gani ofisi hii umeandaa wa haraka sana, yani kama crash program ya kuhakikisha mwaka kesho hatuji hapa kuzungumzia swala la upungufu wa matundu ya vyoo katika shule za msingi na sekondari nchini. Kwa sasa tuna zaidi ya upungufu wa matundu ya vyoo 270,000. Ni aibu kuendelea kuzungumza swala la upungufu wa vyoo katika karne hii. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Jafo atakapokuja, nina hakika yeye ni mchapakazi pamoja na manaibu waziri na watu wa kwenye ofisi yake, watuambie ni mkakati gani mahususi ulioandaliwa kuondoa tatizo hili. Lakini bado nisisahau swala zima la watoto wa kike ambao wanabebeshwa mimba wangali bado wako shuleni. Mheshimiwa, Hili swala si swala la kuchukulia mzaha mzaha, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hawa watoto wanakatishwa masomo yao bila ridhaa yao, lakini ninaona bado hata ule mfumo uliowekwa si rasmi wa wao kurudi watendei.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.